Naitwa Ismail Hatibu, ni wakili wa serikali kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na yenyewe imepata nafasi kushiriki katika maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2023. Sasa wakati mwingine tutajiuliza ni kwa nini Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania inashiriki maonesho ya sikukuu ya wakulima maarufu kama Nane Nane. Sasa kabla sijasema ni kwa nini tunashiriki, ni vema basi nikawaeleza kuhusu tume ili wananchi waweze kujua. Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni taasisi ya serikali inayojitegemea. Tume hii imeanzishwa, tume hii iko chini ya katiba, iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, na imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria ya sura ya 171 na kuanza majukumu yake tarehe 21 Oktoba mwaka 1983. Sasa pamoja na kuanzishwa tume hii kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, tume ina majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza ni kufanya mapitio ya sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuziboresha. Lakini jukumu la pili ni kufanya tathmini ya sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kubaini endapo malengo ya kutungwa kwa sheria hizo yamefikiwa. Na jukumu la tatu ni kutoa elimu ya sheria kwa umma. Sasa katika kutoa elimu ya sheria kwa umma, tume hutekeleza jukumu hili kwa kuandaa vipindi mbalimbali vya redio pamoja na runinga. Lakini pia vile vile tume huandaa vipeperushi mbalimbali kwa lengo hilo hilo la kutoa elimu ya jamii, elimu ya sheria kwa umma. Niseme wazi kabisa kwamba ndiyo maana Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania tuko hapa tunashiriki maonesho ya Nane Nane ambayo ni sikukuu ya wakulima Tanzania, kwa sababu wananchi wanataka kujua sheria. Na sisi tume tumeshatoa ripoti zipatazo 52 zinazohusu maswala, zinazohusu sheria mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano niseme, ili tuweze kuendelea tunahitaji tuwe na sheria madhubuti na sahihi. Tunahitaji kuwa na sheria zinazoendana na wakati. Sasa kama hauna sheria zilizo bora zinazoendana na wakati, huwezi ukawasimamia na kuwaongoza watu wako na kuwasaidia watu wako. Ndio maana katika moja ya majukumu, katika moja ya ripoti zetu ambazo tumezitoa, tumetoa ripoti kuhusiana na mfumo wa sheria unaohusu utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kwa sababu tunapozungumzia Nane Nane leo tunazungumzia kilimo, tunazungumzia ufugaji, tunazungumzia uvuvi. Kama huna sheria nzuri zinazosimamia utatuzi wa migogoro ya ardhi, wananchi wako hawawezi wakafanya shughuli za ukulima katika hali ya amani na utulivu. Hawawezi kufanya shughuli za ufugaji na uvuvi katika hali ya utulivu, kwa sababu tu katika mazingira yao ya kufanyia shughuli za uzalishaji kuna migogoro ya ardhi. Kwa hiyo katika ripoti hii ya utatuzi wa mfumo wa sheria kuhusiana na migogoro ya ardhi, tumetoa mapendekezo mbalimbali ni namna gani migogoro ya ardhi inapotokea mamlaka husika zinaweza zikashughulika nazo.